Tuendelee na Kurasa kwa hili. Wakazi wa kata ya Malolo wilayani Kilosa mkoani Morogoro wamefanikiwa kujenga kituo cha afya kwa njia ya kujitolea, lengo likiwa ni kuondokana na vifo vya kina mama wajawazito na watoto, huku wakiiomba serikali kuwapa mgao wa shilingi milioni 400 kwa ajili ya kumalizia majengo mengine yaliyobakia. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema endapo kituo hicho kitakamilika kitasaidia kupunguza vifo vya wamama wajawazito na watoto ambao walikuwa wakipata shida kutembea umbali mrefu kutafuta huduma za afya.
Ifika mahali tulikuwa napata shida sana kwenye upande mtu, kwa mfano akiugua mjamzito, inawezekana zahanati haina uwezo wa kufanyeje, wa kumpokea huyu mjamzito, lakini alikuwa anaenda kupata tiba Ilula, muda mwingine Iringa, muda mwingine Mikumi. Hasa ilikuwa inakuwa shida sana.
Changamoto tunazozipata, kituo cha afya kipo mbali, yaani umbali wa kusafiri unaweza ukaambiwa gari laki, 150,000, 180,000, yaani inategemeana. Kwa serikali tunaiombea tu hiyo ya hamasa itunanilie kituo chetu cha afya kiboreshwe haraka, kifunguliwe haraka kwa sisi wamama tunaoendelea kuzaa tupate huduma upesi na iwe jirani kwa sisi wamama tunaozaa.
Kilichopelekea kuhamasisha kuweza kujenga hiki kituo cha afya kwanza ni kutokana na umbali ambao tulikuwa tunaupata hapo mwanzo, kwamba mgonjwa akitakiwa kusafirishwa maana yake ni lazima aende kilomita 136 kwenda Iringa, lakini pia kuna kilomita 104 kutoka hapa kwenda Mikumi kwa ajili ya kuzifuata tiba. Hivyo basi tuliamua kama wananchi kukaa kwa pamoja na tukajadiliana, tukauanzisha huu ujenzi wa kituo hiki cha afya kwa kushirikiana na viongozi wa wilaya, hasa baada ya bomba la Tazama kupasuka na kuingiza mafuta kwenye mashamba ya wananchi. Kwa hiyo Tazama walitoa kama pole shilingi milioni 120.